Moja,
Say 1,
mbili,
2,
tatu,
3,
nne,
4,
tano.
5.
Mwaka mpya umeingia.
New year's come.
Mwaka mpya umeingia.
The new year's come.
Mwaka mpya umeingia.
The new year's come.
Mwaka mpya umeuona.
The new year of sin.
Shangilia.
Rejoice.
Shangilia.
Rejoice.
Shangilia.
Rejoice.
Shangilia.
Rejoice.
Shangilia.
Rejoice.
Amen.
Amen.
Sikia.
Listen.
Huu ni mwaka gani kwako?
Which year is this to you?
Sikia neno la kinabii kwako.
Listen to the word of prophet to you.
Mbingu zimejibu tena.
The heaven has answered again.
Huu ni mwaka wa neema zaidi kwako.
And this is the year of the grace exceedingly to you.
Ni mwaka wa neema zaidi kwako.
It is the year of grace exceedingly to you.
Neema ya fedha inaenda kuwa zaidi.
The grace of finances is going to raise now.
Neema ya afya inaenda kuwa zaidi.
The grace of health is going to be more.
Neema ya kupendwa inaenda kuwa zaidi.
The grace of beloved is going to exceed.
Neema ya kuzaa inaenda kuwa zaidi.
The grace of giving birth is going to increase.
Neema ya utajiri inaenda kuwa zaidi.
The grace of richness is going to exceed.
Neema ya utajirisho inaenda kuwa zaidi.
The grace of richness is going to exceed.
Neema ya upako inaenda kuwa zaidi.
The grace of anointing is going to exceed.
Neema ya kujenga nyumba inaenda kuwa zaidi.
The grace of building house is going to exceed.
Neema ya afya inaenda kuwa zaidi.
The grace of health is going to exceed.
Neema ya kupanda cheo kazini inaenda kuwa zaidi.
The grace of promotion is going to be exceedingly.
Neema ya kufaulu mitihani inaenda kuwa zaidi.
The grace of passing examination is going to exceedingly.
Neema ya kwenda nje ya nchi inaenda kuwa zaidi.
The grace of going outside the country is going to exceedingly.
Neema ya kupata scholarship inaenda kuwa zaidi.
The grace of getting scholarship is going to exceedingly.
Neema ya kufanya biashara za kimataifa inaenda kuwa zaidi.
The grace of doing businesses of international is going to exceedingly.
Wakikuuliza, ndugu, muda mfupi huu magari 6, mwambie neema zaidi.
When they ask you, beloved, this few times, 6 cars, say grace more.
Ndugu, ndani ya miezi miwili hii umefungua makampuni manne manne, yote yanafanya vizuri, unamwambia neema zaidi.
Beloved, within these 2 months, you have established companies, 4 of them are working. Tell him more grace.
Ndugu, tulijua wewe unaenda kufa, usingemaliza mwaka, lakini mbona unadunda, una afya njema namna hiyo?
Beloved, we knew that you're going to die before finishing the year. Why are you working? You have good health like that.
Neema zaidi.
Say more grace.
Sikiliza, tafsiri ya neema ni upendeleo wa Mungu kwa mtu asiyestahili.
Listen. The interpretation of grace. Grace is the favor of God to a person who deserves.
Ni kweli mimi Suguye sistahili.
It is true, I do not deserve.
Sistahili kuwa tajiri.
I do not deserve to be rich.
Sistahili kuwa mtumishi wa Mungu.
I don't deserve to be a man of God.
Sistahili kwa chochote.
I don't deserve to be anything.
Lakini neema ya Mungu imenistahilisha.
But the grace of God deserved me.
Sasa neema zimekuwepo, lakini hii ya mwaka huu kuna neno Mungu ameongeza.
Now the graces have been there. But this of this year, there's a word God has added.
Neema,
More grace.
neema, neema zaidi.
More grace. More grace.
Watakuona umekaa kwenye kiti chako cha enzi.
They'll see you sitting on your throne chair.
Watakuona unatawala tena.
They'll see you ruling again.
Watakuona unaongoza tena.
They'll see you reading again.
Watakuona unaishi tena.
They'll see you living again.
Kwa sababu ni mwaka wa neema zaidi.
Because it is the year of more grace.